Sababu tu nimemchagua, ambaye naona kwamba tukikutana naye na Kunze hapa anaweza akatupa vitu fulani hivi ameza ambayo vinaweza vikatusukuma mawazo hivyo, au kuchukua sehemu hii kutuweka katika sehemu nyingine ambapo yeye huenda hata alikuwa hawezi, anatutafutia nafasi hivyo, lakini sio yeye tu, lakini nimeona yeye ndo nadhani napenda tukutana naye kwa mara ya kwanza kwa sababu namkubali.
So Joti bana, kama anatutazama sasa hivi na anatusikiliza, vijana hawa wanasema kwamba ni moja kati ya msanii ambaye wanakukubali sana na wanatamani kufanya kazi na wewe. Mpango wa kuhakikisha kwamba mnamfikia Joti umekaje?
Bado kama alivyosema ndugu yangu hapo, sio muda mrefu sana tumeingia huu muda, lakini huo mpango unaendelea na bado tunaweka mambo sawa, bado tunaweka mambo sawa, mambo yakikaa sawa tutamtafuta.
Ongea naye sasa kupitia TBC2 kwa sababu mimi naamini kabisa anatutazama na anatuona.
Kitu cha kumwambia Joti, natamani siku moja nikutana naye, nikutane na wewe kama Mungu akijalia, tufanye kazi. Naamini Mungu atakapotuweka wazima na ukiruhusu tukikutana na wewe tukakueleza mawazo yetu, nia yetu ya kufanya kazi, tutakusikiliza na wewe pia kipi unataka. Je, umekubali au umekataa?
Salamu ziende kwa bwana Joti. Ehe. Kunze, ongea na Joti kwa sababu ndo ndoto yenu kukutana naye. Piga naye story hapa, anatutazama moja kwa moja. Inawezekana kupitia interview hii akawatafuta pia.
Bwana Joti kwanza na appreciate kwa kazi anazofanya. Kitu kingine bwana, tunaomba kama yeye alivyofanikiwa nini, ya kama anasikiliza hichi kipindi anatuona, umeona, Mungu atusaidie, umeona, aweze akatukutanisha naye nini fresh, mambo yakakaa sawa, ya akatukampani kwa namna moja ama nyingine nini hivyo yani. Kwa hiyo mwanetu anatusikiliza hapo Joti fresh sana yani. Kwa hiyo atishe yani kwa hiyo na yeye asije akatisha akasitokee kama Jaffe anavyozidi kutisha.
Kama vipi atishe hapa au sio?
Kwa hiyo hivyo tu naye atokee nini fresh atu company wanaye hapa hivi nini, wote tunasaka life. Kwa hiyo hivyo yani.
Oya mwanetu Joti kama vipi bwana utishe bwana, usije ukakosa kutokea kama mwanetu Jaffe au sio?
Joti mwanangu, nakukubali, afu usije ukafeli. Wewe Joti, unazingua kinoma mwanangu, usije ukafeli kama Jaffe. Jaffe unajua anatuzingua, na wewe usije ukazingua mwanangu. Sema tunakuappreciate na kukubali. Yes, hivyo.
Hivi ilikuwaje ile ikatokea ukajikuta umerekodi ile clip na ikatrend kwenye mitandao ya kijamii?
Lengo alikuwa zumunio. Alikuwa zumunio kwamba tunaiweka social. Tulikuwa tu tuna rekodi hivyo. Kama nadhani umeshaziona hiyo clip. Tulikuwa tunasema Jaffe unazingua hujatokea. Ina maana ile hujatokea, ina maana hakuwepo kwenye sherehe. Ina maana hadi tuna rekodi, inamaanisha kwamba tulikuwa tuna apelekewe akaitazama, kwa sababu hakuwa pale kwenye sherehe, alikuwa mbali, alikuwa shule kabisa huku ambapo tumekuja huku da. Kwa hiyo ndio maana tulikuwa tunamwambia hivyo, amezingua hajatokea, hivyo.
Hapa kwenye taratibu tunaendelea kwa mfano, kwa sababu kama Mungu alivyojalia tumefaulu, umeona. Kwa hiyo kama kuna watu wanaweza kaja wakatukampani nini, kwa sababu sio kivile kwamba kinani hatuko sawa. Kwa hiyo ndio maana hapa tunaomba kama anaweza katokea mtu akatukampani nini, tunaweza tukaendelea kwa sababu tumefaulu, umeona.
Kwa hiyo kama mwenzangu hapa hivi, yeye ndoto yake ni kwenda nanili chuo cha sanaa, na mimi hapa hivi ni kuendelea na form 5 na form 6, umeona. Kwa hiyo tunaomba Mungu akitokea mtu akatukampani, sisi tunaweza tukaendelea tukaenda tukasoma, kwa sababu kwenye sanaa bila kusoma mwanangu, kuna vitu lazima uyumbe. Kwa hiyo na sisi tunaweza tukatisha hivyo, tukatisha sasa kama jambo alivyotisha, kwa lazima hapo kidogo kidogo kichwani ziwepo. Kwa hiyo kwenye kusoma hapo tunaendelea. Cha muhimu tu company, kama mtu anaweza kaja akatucompany fresh.
Kwenye umesema wewe unatamani kuendelea na form 5 pamoja na form 6. Majibu yako ya form 4 yanaruhusu kuendelea na
Yeah, yanaruhusu kuendelea na hii level. Yeah, yanaruhusu maana kombe zilibalance za science hata art pia zilibalance, lakini mimi sana sana napendelea science. Kwa hiyo zilibalance, ndio maana naongea kwa kujiamini kwamba naweza nikaendelea kwa sababu matokeo yananiruhusu.
ulipiga ngapi mzee?
Mungu alisaidia nikapata tu.
2.
Yeah.
Safi sana. Na wewe mzee Kunze ilikuwa ngapi kaka mkubwa?
Kiasi chake, ila nimefaulu.
Na wewe pia unaweza kwenda advance ama?
Ningeweza, lakini sio matamanio yangu kwenda advance
Wewe ndoto yako ni kwenda shule.
chuo.
Okay. Ambapo ni chuo cha sanaa wapi?
Tasuba.
Tasuba. Okay, so Watanzania ambao wanatutazama sasa hivi kupitia TBC2, hebu zungumzeni nao, waeleze kuhusu ndoto yenu kubwa, lakini changamoto na uwezo. So far kama kuna mtu ambaye anaweza akawasaidia kwa namna moja au nyingine.
Mimi nachoomba Watanzania ambao wanatazama kipindi hichi au ambao watapatwa na bahati ya kutazama kipindi hichi cha TBC2, tunapenda kuwatangazia kuwa sisi hapa tulioko hapa wanaotutazama ni Watanzania kama wao, ni binadamu kama wao pia, tuna malengo yetu, umeona. Tunatamani tuwe watu maarufu, tuwe watu wakubwa, tufanikiwe, lakini huwezi ukafanikiwa bila pesa, umeona. Na pesa hizo ndio zinakufanya uwe katika sehemu ambayo utakayoweza kutimiza ndoto zako kwa uzuri. Zaidi naomba watupe sapoti wa kifedha. Kama mimi nataka niingie chuo, lakini uwezo wa fedha sina. Familia yetu uwezo wa fedha hauna, na ni fedha nyingi sana. Sasa watakao kutazama kipindi hichi, nawaomba Mungu akiwajalia kwa nafasi yao, umeona. Kwa mawazo pia, sio tu kifedha, kwa mawazo pia kwamba fanyeni hiki na hiki na hiki ambacho kitaweza kuwarusha sehemu moja ama nyingine. Na huyu mwenzangu pia na yeye tuweze kusema kwamba labda auheni kwamba anaenda advance, hawezi akaenda bila kununua mahitaji, zinahitajika pia fedha, umeona. Kwa hiyo Watanzania watakapoona pia wamsaidie ndugu yangu kwamba hivyo tupate pesa ya kununua mahitaji ya shule, kwa sababu yeye atanitangulia kwenda shule, awahi shule, na huku bado wakiwa wanaendelea kutusaidia na mimi pia niingie chuo. Hivyo ndio ninachowaomba, Mungu awasaidie kama wakiweza kunyosha mkono wao, wasiwe na mkono wa birika, Mungu awasaidie.
Sawa, namba zenu ambazo umesema mtazitaja ni namba zipi pamoja na social media zenu ambazo mnatumia? Inawezekana kuna mtu asiwapigie simu akaingia Instagram akawa DM kule akazungumza na nyie.
Kama mtu akiweza kutufollow sisi katika account zetu, tunatumia official_kudo_boys Instagram hiyo, lakini YouTube Kudo Boys Entertainment hivyo, na nanili TikTok tunatumia kudo_boys hivyo.
Haina noma. Hivi ilikuwaje ile ikatokea ukajikuta umerekodi ile clip na ikatrend kwenye mitandao ya kijamii?
Lengo alikuwa zumunio, alikuwa zumunio kwamba tunaiweka social, tulikuwa tu tuna rekodi hivyo, Kama nadhani umeshaziona hiyo clip.
Yeah.
Tunasema Jaffe unazingua hujatokea. Ina maana ile hujatokea, ina maana hakuwepo kwenye sherehe. Ina maana hadi tuna rekodi, inamaanisha kwamba tulikuwa tuna apelekewe akaitazama, kwa sababu hakuwa pale kwenye sherehe, alikuwa mbali, alikuwa shule kabisa huku ambapo tumekuja huku Dar. Kwa hiyo ndio maana tulikuwa tunamwambia hivyo, amezingua hajatokea, hivyo.
Sawa, haina noma. Na mlimaliza form 4 shule, nataka kuelewa mna plani ya kuendelea na masomo na taratibu zipoje mpaka sasa hivi?
Hapa kwenye taratibu tunaendelea kwa mfano, kwa sababu kama Mungu alivyojalia tumefaulu, umeona. Kwa hiyo kama kuna watu wanaweza kaja wakatukampani nini, kwa sababu sio kivile kwamba kinani hatuko sawa. Kwa hiyo ndio maana hapa tunaomba kama inaweza ikatokea mtu akatukampani nini, tunaweza tukaendelea kwa sababu tumefaulu, umeona. Kwa hiyo kama mwenzangu hapa hivi, yeye ndoto yake ni kwenda nanilii chuo cha sanaa, na mimi hapa hivi ni kuendelea na form 5 na form 6, umeona. Kwa hiyo tunaomba Mungu akitokea mtu akatukampani, sisi tunaweza tukaendelea, tukaenda tukasoma, kwa sababu kwenye sanaa bila kusoma mwanangu, kuna vitu lazima uyumbe. Kwa hiyo na sisi tunaweza tukatisha hivyo, tukatisha sasa kama jambo alivyotisha. Kwa hiyo lazima hapo kidogo kidogo kichwani ziwepo. Kwa hiyo kwenye kusoma hapo tunaendelea. Cha muhimu tu company, kama mtu anaweza kaja akatukampani fresh.
Kwenye umesema wewe unatamani kuendelea na form 5 pamoja na form 6. Majibu yako ya form 4 yanaruhusu kuendelea na O level?
Yeah, yanaruhusu kuendelea na ile level. Yeah, yanaruhusu maana kombe zilibalance za science hata art pia zilibalance, lakini mimi sana sana napendelea science. Kwa hiyo zilibalance, ndio maana naongea kwa kujiamini kwamba naweza nikaendelea kwa sababu matokeo yananiruhusu.
Ulipiga ngapi mzee?
Mungu alisaidia nikapata tu.
2.
Yeah.
Safi sana. Na wewe mzee, Kunze ilikuwa ngapi kaka mkubwa?
Kiasi chake, ila nimefaulu.
Na wewe pia unaweza kwenda advance ama?
Ningeweza, lakini sio matamanio yangu kwenda advance
Wewe ndoto yako ni kwenda shule.
chuo.
Okay. Ambapo ni chuo cha sanaa wapi?
Tasuba.
Tasuba.